Vipi mbona mikoba tena? Au umepata demu kaka yangu?
Hamna, unakufaa
Unanifaa mzuri. Wa nani?
huo mkoba. Mimi nimekununulia kama zawadi kwa sababu mwisho wa siku, oh, kaka zetu hawatujali, kaka zetu sijui hivi, sijui hivi na vile. Haya, mkoba huu hapo.
Sijui nipo usingizini niamke Kazindu huyu jamani. He, siamini kakaangu.
Sasa sikia, huo mkoba huo mimi nimekununulia kama zawadi, ila sasa wewe nige hela nusu nusu ya zawadi wa mkoba, tuwe kama tumechangia.
Asante. He, sasa hiyo itakuwa zawadi au nimejinunulia jamani?
Mimi sija, yani nikikwambia unipe hela huu mkoba uwezi. Sijui unanipata. Kwa hiyo mimi yani mimi hapa nilichoamua tu, wewe nipe tu hiyo hela, ni mimi huu mkoba kama nimekubless wewe kama mdogo wangu.
Kazindu babaifu uwachi. Sisi jamani, mimi ninavyojua zawadi mtu ukimpa, yani unakuwa tu umemnunulia mwenyewe, lakini mambo ya kuchangia tena sinakuwa kama tena nimejinunulia mwenyewe kakaangu. Kwanza mimi sina hela.
Haya, baridi yameisha. Lingine, mwambie yule sijui zipe zipe lako lile za itazauya, mwambie nitakuja kumuumiza. Yaani habari zake za kuja hapo kuniletea ushamba ushamba, nitakuja kumkata zile stendi. Sawa?
Sawa kakaangu, nisamee mimi kwa hilo. Mimi nitaongea naye. Naomba niwie radhi. Nitaongea naye na nakuahidi haitojirudia tena. Sawa? Wewe usikasirike. Mimi nitaongea naye, nitamuelesha kila kitu. Na kuahidi haitojirudia tena.
Fresh, nyumbani unasemaje?
Ah, nyumbani sisi tupo, maana umetususa hata kuja kutusalimia tu hauji kunisalimia kakaangu. Kweli?
Sasa sikia hapo, tukianza kuongelea mambo sijui ya kusalimiana kama kwenda kamerudi hatutamaliza. Wewe cha kufanya jioni niletee msosi, jichenge. Sawa?
Sawa kakaangu, haina shida. Ngoja mimi niende. Na asante kwa zawadi.
Baridi. Haya, poa.
Ah.
Mwambie huyo.
Dada, samahani. Wewe ni mwenyeji wa mtaa huu?
Hapana, mimi nakaa mtaa pili huko. Kutoka hapa.
Nimetoka kuupenda mkoba wako. Naomba kuangalia. Ni mzuri. Umenunua shilingi ngapi?
Ah, huo sijanunua, nimeletewa zawadi na kakaangu.
Haya. Asante.
Aya, sawa.
Halo. Kuna mtu nimeona mkoba wangu. Ndio ule ule. Mimi na uhakika kabisa ndo ule kabisa, ndo ule mimi nimeuona vile vile. Ndio. Haya. Haya, poa poa. Kaka, dada mwenyewe huyu hapo.
Huyu anayekuja mbele.
Njoo. Dada, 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 samahani.
Wewe tena.
Mambo. Samahani, nakuuliza tena. Hiyo pochi umenunua wapi?
Yaani wewe kila siku ukiniona una swala jingine zaidi ya ipochi. Ipochi nimenunua Kariakoo, nataka nikutajie na duka.
Nimekuuliza kwa sababu hiyo pochi ni ya kwangu. Mara ya kwanza uniambia kaka kukuletea zawadi. Leo tena uniambia umenunua Kariakoo.
Sasa kama unakumbuka nilikwambia kakaangu kaniletea zawadi, uliniuliza tena unataka nini?
Hivi mimi nataka nikuulize swali moja. Wewe una uhakika pochi ndio hii?
Ndio hiyo.
Una uhakika kweli kabisa pochi ndio hii?
Nina uhakika kaka, hii pochi ni ya kwa sababu naijua alama zake, cheki. Ndio hivi hivi.
Basi kama ndio hii, haina haja ya kuendelea kubishana naye.
Sielewi.
Huyu tuondoke naye. Umesikia?
Vipi kaka jamani, twende wapi?
Twende wewe dada nini? Twende tukanunue pochi yangu hiyo.
Yaani huyu anatuambia bwana.
Hebu niache bwana.
Shemeji, kuna nini? Mboni vipi?
Sijui.
Safi tu. Lakini msafi. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja, mimi na shida huyu mdada huyu, hii pochi ni ya kwangu. Dirishani nimeibiwa hii pochi. Namwambia ya kwangu, maana wao siku kaniambia nataka kake, leo tena oh nimenunua Kariakoo.
Shemeji, issue ni kweli?
Mimi pochi kaniletea kakaangu Zindu.
Acha masiara shemeji ujue. Watakufunga kweli hawa. Hawatanii. Pochi ya kwako kweli?
Hii pochi kaniletea Zindu, kwa nini kuongopea Msafi?
Sema kweli shemeji, hii pochi umetoa wapi?
Hii pochi kaniletea Kazindu.
Sasa shemeji, wewe unapewa vitu na kakako unakubali, unajua kaitoa wapi? Bwana sikiliza Mboni. Mimi Zindu namjua kakake ni mwizi. Shemeji, wewe kakako unajua kabisa issue zake za upigaji. Alafu unapewa vitu unakubali tu, alafu unatembea navyo. Wewe unauza sehemu nyingine mbali. Sasa sikiliza. Hii habari ya kupeleka na polisi iishe. Sawa Mboni? Nyote sio watoto wa mtaani hapa na kwa sio fresh. Mboni, pochi yako ilikuwa nini na nini?
Pochi yangu ilikuwa na 150,000 na vitambulisho vyangu vya kazini. Sasa nitafanyaje kazi bila vitambulisho? Na mimi navitaka vitambulisho vyangu. Basi kama pochi abaki nayo, nipe tu hela yangu na vitambulisho changu. Basi.
Hili swala gumu kwenye vitambulisho. Shemeji, hivyo vitu vipo?
Mimi nimepewa tu pochi kama pochi, sijapewa na chochote.
Mboni, hapa kwenye kupata vitambulisho ni uongo. Ila la kama ni hela, mimi hili swala nitalisimamia, itapatikana. Na pochi yako hiyo utaondoka nayo. Ila vitambulisho hapa bwana kupata ni ngumu. Kwa hiyo tunafanyaje?
Basi nipe hela zangu.
Basi sawa. Shemeji, swala mimi nalisimamia hili. Mimi nabeba zamana hii. Sawa? Walipo hela yao mambo yaishe. Au unataka uende huko?
Hapana.
Mboni. Mimi swala nalimaliza mimi. Kwa hiyo kesi naibeba mimi.
Msafi na kuheshimu. Kwa heshima yako. Kwa heshima yako.
Mboni, swala halina shida. Mimi naye tuje kuangushana. Kwa hiyo baridi. Shemeji, unakaa unaelekea wapi? Basi sawa. Oya Mboni, swala hapo unyama.
Na kuheshimu.
Yaani swala limeisha. Mimi nitakuzingatia, mimi natuzinguani shemeji, tuondoke. Mboni, safi.
Na kuheshimu.
Sawa, haina shida, yani imeisha hiyo.
Vipi kaka?
Mwanangu. Acha tusamehe.
Nipigia sana simu, ushiki.
Mwanangu nisamehe bure tu. Oya mwanangu. Nimechoka vibaya.
Ah, maana nakupigia sana simu ushiki tangia jana usiku.
Nimeziona kaka, ila nachoka mwanangu, nachoka. Yaani huwezi amini leo nimeongea na bosi nimemwambia anipe ruhusa kidogo nipumzike. Yaani nimemdanganya, nimradi tu nipate siku nzima nipumzike mwanangu.
Pole sana. Leo kitengo ndugu yangu, kitengo inakuja na majukumu.
Mwanangu, wewe ile kazi unaiona kama simple, ila ile kazi blaza, gari kwa mfano mtu kaenda kununua gari ya kule kabisa 20 kule. Kwa hiyo itabidi uzitoe za hapa mwanzo zote ili ya 20 nayo itoke, afu unazirudisha zile nyingine.
Ushaanza.
Sio poa babu.
Ushaanza. Ushaanza maneno mengi, kazi kazi kazi, au una kazi nyingine ndugu yangu inakuchokesha. Kazi rahisi, nishazunguka sana kwenye mayadi huko. Mbona watu kazi nyepesi?
Acha kuzingua bwana. Mimi kazi nyingine natoa wapi?
Au ni feature.
Kwanza naomba maji ninywe. Maana
Imekuwa mbona unanitisha? Joshua jambo kwanza, mbona unanitisha? Maana unajua ukichanganyika kwa sababu ya Joshua. Maana unanitisha shoga yangu. Kwanza Joshua mzima, maana Joshua ndo anayekuchanganyaga.
aya usiana tena Joshua. Maana bora hata angekuwa Joshua ningesema kama anaumwa nimpeleke hospitali. Yaani shoga yangu zilibaki kama dakika 5 au 10.
Nini sasa?
Sasa hizi niona ning'inia kwenye nondo, polisi hivi unavyoniona.
Yaani polisi kivipi? Pochi.
Ndio hivyo shoga yangu, kisa hiki unavyoniona. Maana sina hata mnacho, natamani hata nikitie moto kilivyoniletea balaa.
Kwani shoga yangu umekipatia wapi? Mbona sija kuona na kipochi kama hicho?
Zindu kakaangu kama unavyomjua.
Hapo kwanza acha basi, nishaelewa. Yaani nishamuelewa kakaako ninavyomjua mimi. Nishaelewa shoga yangu. Yaani hilo shuzi lilokupata pole.
Shoga nimekutana nao mwenye mkoba wake. Nimepewa mkoba na kakaangu Zindu.
Nikakibebaga siku ya kwanza huyo msichana nilikutana naye. Akajifanya tu kuniuliza, "Ah, dada mkoba wako umepata wapi?" Mimi nikamwambia kakaangu kanipa. Kumbe yupo kwenye upelelezi. Nimekutana naye leo shoga yangu yuko na huyo ndugu yake. Maana sijui bodyguard wake au chawa wake. Unajua chawa alivyokuwa na nguvu kuliko bosi. Umkono shoga yangu hapo ulipokaa nikauweke pio pio. Kaka kanivuta ananing'ang'ania twende kituo cha polisi.
Jamani.
Bila Msafi, navyokuambia sasa hivi ndugu yangu, ningekuwa naning'inia kwenye nondo.
Yaani kwa kisa hichi kijidude. Kwani hata nikiangalia tupo kwanza akijai, hata mkononi akijai mtu anataka kupeleka polisi kile kisa hichi kipochi jamani. Au kuna vitu vyake ndani vilikuwepo?
Wewe unasema kijai mwenyewe na kwamba limetoka Oman hapa sijui Dubai, hapa Bongo hakuna kipochi kama hiki.
Achana na mambo. Vipi kwanza? Ulimgusia bosi wako ile jambo?
Jamaa nilimgusia jamaa. Lakini unajua yule jamaa kidogo anakuwa kama anadharau fulani hivi. Kwa kitu anaweza akarespondi akaitikia, lakini asikupe mrejesho kwa muda ule ule. Kwa hiyo mimi nafikiri tumsikilizie tu.
Ile jambo kubwa sana. Yaani ile kama akipata tu wasaa au kanao chini na kuliangalia, ni mapinduzi ya kibiashara ya kimtandao kabisa huyu.
Ni kweli. Mimi nafikiri tumsikilizie tu, hawezi kukataa, tumsikilizie tu. Tumpe muda kidogo tumsikilizie na atakubali tu. Mimi bosi wangu namjua. Ana mambo mengi kwanza. Kwa hiyo lazima tu atakuwa anatakiwa tu akumkumbushe. Kwa hiyo mimi nitamkumbusha.
Nipambanie sasa ndugu yangu, nipambanie. Unajua?
Usiwaze.
Pambanie jambo.
Usiwaze.
Na vipi? Wewe siku ile umetoka kibukta.
Umeanza sasa.
Mimi nakwambia.
Hamna. Hayupo leo.
Hayupo leo.
Leo ni mwenyewe, leo si nimetaka kupumzika. Hapo ndugu wangu unaonekana umenikalili wewe. Unanifuatilia.
Ah, hamna.
Azingua, unanifuatilia sana.
Ah, vipi lakini mambo mengine?
Safi mwanangu, nyama.
Bwana enda. Nyama ndugu yangu, unavyoniona.
Dogo vipi?
Ah, ndugu yangu wewe.
Haya, nishaanza kupa habari za dogo naona anaanza kunyong'onyea, achana naye.
Maana nimemwangalia yule dada, ila ndo nilikuwa sina nguvu ya kumchamba shoga yangu, kiangalia kwenye nadaiwa.
Dogo. Ungemchema shoga yangu usingeonyesha unyonge.
Anasema humu kwenye pochi kulikuwa na 150,000 na vitambulisho vyake vya kazi. Na vitoa wapi?
Deni dada.
Tena deni lenyewe la chap chap. Maana hizo hela zinahitajika ndani ya siku mbili hizi.
Ha. Kweli pole.
Unanielewa vizuri? Ndani ya siku mbili hizi, yani kama leo kesho.
Yaani pole.
Yaani ndo Msafi kafanya kuniombea, ndo mimi unaona nimefika hata hapa tumeonana tena ndugu yangu. Kwa hiyo ni hapa nijitafute, nifanye ninachofanya, nihangaike ninapohangaika, anaitaka hela yake 150,000. Hiyo 150,000 sio shida, nitapambana nimlipe. Hivyo vitambulisho mimi navitoa wapi?
Unamtoa wapi?
Nimepewa mkoba kama mkoba, hebu fanya kama unaona.
Kwa kakako Zindu unaona nini? Hujamtafuta?
Hivi unafikiri kwa unavyomuona Zindu, hata angeambiwa 5,000 angelipa? Zaidi tu ningeongeza matatizo.
Asingelipa.
Maana atajifanya atataka kuwatafuta wale, agombane nao kama vile hajawaibia. Unamjua utemi wake.
Namjua kabisa yule. Yaani yule kaka yangu hata mimi mwenyewe tupo nikikaa vibaya nikaba. Namfahamu vizuri. Basi pole shoga yangu jamani. Maana leo sijakuona toka asubuhi. Bora ungejua usingetoka. Mishemishe. Kwa hiyo sasa ulikuwa unaenda wapi? Mpaka amekukumba.
Mizunguko shoga yangu, nikikaa ndani riski zitakufuata chumbani kwako.
Kwa kweli hazikupati.
Yaani shoga yangu hamsina. Yaani leo ubavu niliamkia sitaki kulalia tena. Maana kama nimekanyaga mdudu nuksi. Hapa nilipo nimekaa tena. Naanza kulipa hela watu ya mchezo huku tena nilipe na madeni ya watu. Mkoba huu kweli mimi kanitoke 150,000 kwa ajili ya hili.
Ah, shoga yangu pole. Yule kakako Zindu.
Halo bosi.
Yes, hello. Vipi mzigo sijauona?
Sema bosi yule dogo tunamwagizaga kila siku hapatikani.
Sitaki masiara kwenye kazi zangu. Naomba mzigo wangu ufike.
Sawa bosi, hamna shida.
Nakupa masaa 24. Nataka mzigo wangu uwe umefika.
Sawa bosi.